Hii leo Best TV tunaangaza ukarimu na utu wa aliyekuwa mchezaji wa Arsenal ambaye aliweza kujitolea fedha nyingi kweli kweli, akaweza kuwasaidia watoto zaidi ya 1000 kuweza kufanyiwa upasuaji duniani. Na hakuweza kuishia hapo, aliweza kujitoa kweli kweli na kuweza kutoa msaada katika kambi 16 za wakimbizi. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya makala hii. Kabla hatujaweza kufika mbali, wacha nikupe mkasa mmoja ambao uliweza kumtokea Mesut Ozil, lakini yeye aliweza. Baada ya mkasa huu, na wewe unaweza ukacomment hapo chini, je, ungeweza? Kipindi Mesut Ozil akiwa katika klabu ya Arsenal, klabu hiyo iliweza kuyumba kiuchumi, kitu ambacho kiliweza kupelekea wachezaji pamoja na wafanyakazi wa klabu hiyo kuweza kupunguzwa mishahara. Baada ya kuweza kupunguzwa mishahara kwa wafanyakazi na wachezaji, bado klabu hiyo ilikuwa katika hali mbaya ya kiuchumi. Kwa hivyo klabu ikaamua kuweza kupunguza baadhi ya wafanyakazi, kitu ambacho moja ya shabiki maarufu zaidi duniani wa Arsenal ambaye alikuwa akivaa kinyago aliweza kupunguzwa. Kutokana na shabiki huyo kuweza kupunguzwa, kitu hicho kiliweza kumuumiza sana Ozil kwa sababu aliweza kumpenda shabiki huyo, lakini pia alikuwa akitia hamasa kiwanjani kutokana na ushangiliaji wake. Hivyo Mesut Ozil aliweza kufuata uongozi wa Arsenal na kuambia kwamba mshangiliaji huyo asiweze kufukuzwa kwa sababu yeye ndiye atakayeweza kuwa anamlipa mshahara. Licha ya yeye kuweza kupunguziwa mshahara pale Arsenal, lakini bado waliamua kuweza kumlipa mshahara mshangiliaji huyo aendelee na kazi yake. Je, ungeweza? Wacha tuendelee. Wengi wetu tunakumbuka mwaka wa 2014 kombe la dunia ambapo Ujerumani, timu hiyo alikuwa akichezea Ozil, iliweza kubeba kombe hilo pale nchini Brazil. Na baada ya michuano hiyo kuisha, basi mkali bwana Ozil aliweza kutoa dola za Kimarekani zaidi ya 300,000, Kitanzania ni zaidi ya milioni 55. Kwa hivyo pesa hizo aliweza kuchangia kwenye upasuaji wa watoto 23 ambao walitakiwa kufanyiwa operation, lakini fedha wazazi wao walikuwa hawana. Hivyo mkali bwana Ozil aliweza kutoa kiasi hiko cha fedha na watoto hao wakaweza kufanyiwa upasuaji. Lakini pia tukio lingine, akiwa pale nchini Uturuki wakati akifunga ndoa na mpenzi wake ambaye alifahamika kwa jina la Emine Gürses. Mpenzi wake alikuwa ni modo. Wakati wa ndoa yao ilipoweza kumalizika, Ozil aliweza kutoa msaada katika kambi 16 za wakimbizi nchini Uturuki, lakini pia pamoja na Syria aliweza kutoa msaada, na msaada huu ambao aliweza kutoa wa fedha uliweza kuwalisha wakimbizi zaidi ya 100,000. Watu wengi waliweza kumshukuru kwa utu ambao waliweza kuonyesha mkali bwana Mesut Ozil. Licha ya kuweza kufanya msaada wote huo, Mesut Ozil bado aliendelea kuwa na moyo wa huruma, lakini pia aliendelea kuwa na moyo wa imani, ambapo baadaye aliweza kuwafadhili watoto zaidi ya 1000 kuweza kufanyiwa operation bure kabisa, gharama zote atazilipa yeye duniani kote. Kwa hivyo alijitolea watoto 1000 kuweza kufanyiwa upasuaji duniani, licha ya kuwa yeye pale Arsenal alikuwa haingizi kipato kikubwa, lakini siku zote wanasema mtu ambaye anatoa basi lazima pengo lake lifidishiwe na Mwenyezi Mungu. Watoto hao waliweza kutibiwa vyema kabisa na Ozil akaweza kuzipata thawabu hizo. Hiyo ndiyo baadhi ya misaada ambayo Mesut Ozil aliweza kuwafanyia binadamu, na kila leo bado akiendelea kuweza kuwafanyia watu mbalimbali misaada ambao wanauhitaji. Kwa hivyo aliweza kufungua shirika lake la kuweza kuwasaidia watu mbalimbali wenye uhitaji. Hii ni Best TV. Unaweza ukacomment mtazamo wako kuhusiana na roho nzuri, lakini pia utu alionao aliyekuwa mchezaji wa Arsenal Mesut Ozil. Jina langu naitwa Mbwili Musa. Usisahau kusubscribe.